Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekuja tena katika darasa moja zuri sana, darasa ambalo kwa yule atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo anakwenda kuipata. Uzuri wa darasa zetu hizi zinakuwa si ndefu ambazo unaweza zikamchosha mtu kumlia bando lake. Tunajitahidi sana kuzifupisha ili mtu aweze kuzifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tunakwenda kuangalia mada moja nzuri sana. Kama utaifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa utakwenda kuipata. Ndugu yangu, kuna watu wengi sana katika dunia hii ya leo, nikiwemo na mimi mwenyewe. Mambo yamefunga, maisha yamekuwa magumu, mwingine biashara zimekuwa mtihani, kila anachofanya ilikuwa kifanyiki, mwingine maradhi ya muda mrefu yamemwegama sana, na tumesumbuka sana katika dua, katika nini, wengine mpaka kwa waganga tumekwenda. Sasa leo nataka nikupe njia ambayo hii kama utaitumia, basi unakwenda kuvumbua yale ambayo ulikuwa huyajui. Unakwenda kufumbua fumbo ambalo kwamba wewe mwenyewe ulikuwa hujui kupitia kwenye ibada hii ya kuchinja wanyama. Ndugu yangu, umeona kwenye dashboard yetu kuna wanyama wanne hapo. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo. Wanyama wanne: mbuzi, ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia. Kuna siri kubwa sana kwenye ibada hii ya wanyama hawa sana. Naomba ndugu yangu nisikize kwa makini sana. Yaani kama una matatizo magumu sana amekuwa gama, una maradhi ambayo kwamba umesumbuka nayo kwa muda mrefu sana, una kesi zinakuandama ambazo hazina mpango wote, lakini zinakupotezea muda na zinakuandama kwelikweli, ama mipango yako tunakuwa haiwi sawa sawa, basi ndugu yangu nataka nikupe siri siku ya leo. Ichukue hii siri na nenda kaifanye kazi. Jitahidi sana katika ibada ya kuchinja. Na hapa twende nikakupe mfano kwenye kisa kilichotokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Nisikize kwa makini sana na kuomba, yani video hii usiipeleke mbele, isikilize kwa makini upate faida kwa mada hii ya leo. Katika Bani Israeli palikuwa na mzee mmoja alikuwa na mali sana, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata watoto huyo mzee. Yule mzee, wale vijana wake miongoni wakashawishika kumuua yule mzee ili wapate kurithi zile mali za yule mzee. Kweli wakamuua. Baada ya kumuua wakaenda kumtupa katika mitaa ya Bani Israeli yule mzee. Alafu akatoka wale kinafiki eti wakiwa wanadai kwamba nani kamuua baba yetu. Walichoona wao cha msingi ni kumwendea Nabiullahi Musa alayhi salam kwenda kumpa habari zile kwamba baba yetu kauawa, tutaka tujue nani kamuua baba yetu. Musa alayhi salam, watu wakaitana, akasema wewe ni nabii wa Mungu, basi tupe ufumbuzi wa jambo hili. Ina maana hata Musa alikuwa hafahamu fumbo liliyopo katika jambo lile. Musa akatoka akaenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kumpa habari zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa alayhi salam jambo moja tu, alimwambia nenda akawaambie hao, inna Allaha ya'murukum an tadhbahul bakara. Hii ni aya ipo ndani ya Qur'an, ndani ya Sura al-Baqara. Musa anakwenda kuambia, jamani, mimi nimekwenda kwa Allah, lakini alichoniambia amekuamrisheni nyinyi kuchinja ng'ombe. Wale jamaa wakashangaa sana, kana Musa unatania kweli wewe? Tunakwambia jambo zito la mtu kauawa kafa, tunaambia habari ya ng'ombe. Asema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-bakara, Mungu amekuamrisheni nyinyi kuchinja ng'ombe. Basi wakataja sifa, wakataka kujua sifa zake zikoje na nini. Yule ng'ombe akapatikana, yule ng'ombe akachinjwa, na wakaelekezwa na Allah, akichinjwa basi itolewe sehemu ya ile ng'ombe, alafu akapigwe nayo yule maiti, kama ni mkia, kama ni nini. Wakafanya hivyo, wakaenda kumpiga na sehemu ya kipande cha yule ng'ombe, yule maiti akasimama, alafu akamtaja yule ambaye aliyemuua.
Ina maana kuchinja kumeenda kufumbua fumbo ambalo watu wengi walikuwa hawalijui, hata nabii wa Mungu Musa alikuwa halijui. Kwenye kuchinja ukaenda kufumbua na kumjua nani aliyemuua yule mtu ambaye watu wengi walikuwa wanahangaika kwamba fulani kauawa. Mimi na wewe sasa basi tuna biashara zetu zimekuwa ngumu sana, pengine katika mazingira tunayoishi hatuelewi elewi, maskini Mungu. Una kesi nyingi zimekuandama, nzito zingine kabisa. Inafikia hatua maradhi, magonjwa, yani kila wakati wewe ni mtu wa kitandani tu, unapata matibabu lakini maradhi hayaondoki shekhe. Ama wewe unafanya biashara na rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako, lakini rafiki yako ni msaliti, anakuzunguka katika biashara zako, kuna mambo anayafanya ambayo wewe huyajui. Inna Allaha yaamurukum an tadhbahu al-baqara. Wallahi, kwenye kuchinja Mwenyezi Mungu anakwenda kuyafumbua yale ambayo kwamba wewe ulikuwa huyajui, anakwenda kuyafumbua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada hii ya kuchinja. Zamani nakumbuka kipindi kile tunakuwa, ilikuwa tunawaona matajiri wengi sana wenye masheri hawa, wenye mabasi hawa, basi kila mwaka walikuwa wanachinja hata kwenye magodauni ya viwanda humu, kila watu wanatoa sadaka ya mbuzi. Ilikuwa tunashangaa kwa nini hawa, tunasema wanatoa kafara wale, wanatoa kafara wale, na wengine wanaita mafrimasoni wale. Kumbe tukaja kujua kwamba la, kumbe wale hawakuwa Freemason wala sio nini, kumbe wale wanatazama nini Allah kaelekeza kwenye ibada ya kuchinja. Kuna siri gani kubwa kwenye ibada ya kuchinja, shekhe wangu? Ndio maana ukichinja mara moja, mfano kwa mwaka huu, basi ile kafara inakwenda mwaka mzima, kama ndugu zetu walikwenda Maka wale wakafanya ibada hizo biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwenye kuchinja kuna kwenda kufumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo unaweza ukasumbuka ukahangaika wewe muda mrefu, kumbe siri yake ipo kwenye ibada ya kuchinja. Nenda ndugu yangu Muislamu, kayafumbue mambo yako katika ibada hii ya kuchinja, utakwenda kuona siri kubwa sana. Twende nikupeleke kwenye kisa cha mwisho cha Nabiillahi Ismaili na baba yake Ibrahim. Ismaili amechukuliwa na baba yake, kisa ni kirefu, ameoteshwa kwamba anamchinja mwanawe Ismaili, akamchukua akampeleka sehemu ya kwenda kumchinja mwanawe. Amenoa kisu tayari, anaandaa sasa ili aende akamchinje Ismaili. Nini kimefanyika? Mwenyezi Mungu haraka akamtuma malaika Jibrilu alayhi salam na kondoo. Anamwita, ya Ibrahim, e Ibrahim, kwa hakika umesadikisha ndoto yako. Badala ya kumchinja mwanao, Mwenyezi Mungu ametoa fidia, ametoa kikomboleo cha nani? Cha kondoo badala ya Ismaili. Yani Ismaili anaokolewa kutokana na mnyama. Mnyama kondoo anakwenda kuokoa nafsi ya mtoto Ismail ambaye alitakiwa wawe, anapewa kondoo, na ndio ikawa ni sunna ambayo inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwenye nini? Kwenye ibada ya kuchinja. Ndugu yangu katika imani, pengine utakuwa na maswali yako kwa kujiuliza mengi sana. Unaweza ukanitafuta kwa namba 0793 052 052 ama 0713 81 11 46. Siku zote ukiona mambo yako yamekuwa mazito, mambo yamekuwa magumu, jitahidi sana kwenye ibada ya kuchinja. Wallahi kuna siri kubwa sana kwenye ibada ya kuchinja. Mimi nafsi yangu na mifano mingi ya watu wengi ambao kwamba nishawafanyia vitu kama hivyo, walikuwa na mazito, walikuwa na magumu, na nikawashauri wafanye hivyo, na wallahi lazima watu wakafanikiwa sana katika swala zima la kuchinja. Hakuna mtu nilomshauri jambo hili katika mambo yake na akatekeleza alafu likafeli lile jambo. Pana siri kubwa sana kwenye ibada hii ya kuchinja. Kwa ndugu yangu katika imani, na wewe na mazito yako na magumu yako na mambo yako yamekuwa tight sana, biashara zako haziendi vizuri, una kesi ngumu mahakamani za kusingiziwa ambazo hazieleweki, jitahidi sana kwenye ibada hii ya kuchinja, inakwenda kufumbua yale ambayo kwamba wewe ulikuwa hujui biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu afanye sahali kila yule ambaye anafuatilia na kuzifata darasa zetu hizi kila wakati tutapokuwa tunazileta katika vipindi vyetu hivi biidhnillahi taala. Lakini kama unakuwa na maswali yako, basi nimetoa namba hapo za WhatsApp, unaweza kuuliza maswali ama unaweza kuacha comment yako hapo chini. Tutakwenda kuyajibu maswali yenu kama ambavyo nyinyi mtakuwa mmeyauliza maswali hayo kupitia comment zenu mbalimbali ama kupitia yale maswali ambayo mmeyaweka katika namba yetu kule ya WhatsApp kama tulivyo elekezana. Basi inshallah tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.